Naitwa Dr. Kenneth Masuki, mkurugenzi wa biashara na masoko, kampuni ya Itracom. Mheshimiwa Waziri, hapa ni banda la Itracom Fertilizers Limited, kiwanda ambacho nimewekeza pale Dodoma na inazalisha mbolea ambazo tunaziita fomu, mchanganyiko wa mbolea za samadi pamoja na mbolea za kiuchumi. Kwa hiyo katika mifuko hii hapa tunayo mbolea aina tatu. Tunayo mbolea fomu otesha ambayo kwa ajili ya kuoteshea, inafanya kazi kama dawa. Kuna hii fomu kuzia kwa ajili ya kukuzia, inafanya kazi sawa na urea, na hii hapa fomu nepesha, hii pia ni ya kukuzia, lakini kwa mazao ya mizizi kama mihogo, viazi, viazi vitamu, karoti, vitunguu. Badala ya kutumia hii, badala ya kutumia hii mazao ya mizizi, natumia hii, inafanya mizizi ile zao kule chini ya ardhi inakuwa ngumu. Kwa hiyo ndio.
Ubunifu mzuri. That's very nice.
Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zetu.
Sasa mko na jirani yenu, changamoto nilikuwa nasema sasa hivi wakulima wanataka wapate kilo 1, 5, 10, 20. Nyinyi mna utaratibu gani ili mtu anayehitaji kilo 5 asilazimike kununua kilo 50? Hii si kilo 50?
Hii ni kilo 25.
25,
Sawa sawa, hiyo tunalifanyia kazi kwa sababu tumeshapata hayo tuseme hayo mawaidha ya alipita katibu mkuu wa chama alitueleza, alipita waziri wa viwanda alitueleza, lakini sasa kwa sababu bado tunaendelea, uwekezaji unaendelea, tuko na ujenzi unaendelea, mashine tulizonazo zina uwezo wa kuweka kilo 25 na kilo 50. Kwa inabidi tukishamaliza ujenzi tutatafuta sasa zile mashine ambazo tutaweka kilo 25, kilo 15 na kilo 10 na 10 na kilo 5.
10 na kilo 5.
Kwa sababu zile kubwa huwezi kuzitune tena zirudi kwenye, unapata error katika upimaji. Katika seti unapata error. Kwa hiyo tunataka tumalize kwanza uwekezaji pale kwa sababu bado swala la ujenzi linaendelea. Baada ya pale sasa tunanunua special machine kwa ajili ya hizo kilo 10 na kilo 5.
Hongera sana Itracom.
Asante sana.
Yeah, nimefurahi sana.
Na tunacho pia kiwanda hapa Manyara kwa ajili ya minjiki.
Oh.
Ile phosphate rock.
Ile phosphate mnachukua pale.
Ya bado hatujaanza ndio inakamilika sasa.
Na kingine mliniambia mnatumia pia na cow dung, samadi.
Ya samadi. Yaani katika kila mfuko hapa tunaweza kusema karibu nusu ni samadi, nusu ni.
Unawaambia nini wananchi wa huku wafugaji fursa hiyo ya kuuza samadi
Ya hiyo ni fursa moja nzuri sana pia kwa wafugaji wa kuleta kwa kuuza hizi samadi. Kwa mfano sasa hivi kwa sababu tuko Dodoma, samadi nyingi tunaipata maeneo karibu ya Dodoma. Lakini sasa kutokana na upanuzi wa kiwanda, kwa sababu mpaka kiwanda mpaka mwisho wa mwaka huu tutakuwa na viwanda ambavyo vinaweza kuzalisha tani milioni 1 kwa mwaka. Kwa hiyo ina maana kwamba samadi tutaitumia nyingi sana. Kwa hiyo uwezekano ukosefu wa samadi maeneo ya Dodoma utakuwa ni.
Kwa na Manyara nao fursa hiyo wanayo.
Kwa hiyo Manyara nao watapata fursa ya kuuza samadi yao na mikoa mingine kama Singida, Shinyanga, Mwanza, kote ni fursa kwa wafugaji kuuza samadi.
Asante sana. Shukrani sana.
Labda katika usambazaji wa mbolea hizi, changamoto kubwa iliyopo ni katika swala labda la usafiri, kwa sababu unaona mafuta yamepanda. Mafuta yamepanda sasa hivi, ya lita ya diesel imekwenda mpaka 3500 na zaidi. Na kwa sababu mbolea hizi zinawekewa bei na serikali kupitia ile wakala wa udhibiti wa mbolea. Sasa unakuta kwamba wakati mbolea hizi zinawekewa bei, mafuta yalikuwa bei ya chini. Sasa hivi mafuta yamepanda. Kwa hiyo unakuta kwamba tunapata gharama kubwa sana ya kusambaza hizi kutokana na ile fluctuation ya bei ya mafuta. Kwa hiyo utakuta kwamba kwa kiasi fulani ile faida ambayo inapatikana katika mbolea hizi inakuwa ni ndogo. Na sasa ningependa tu kuomba serikali iweze kuangalia kutokana na katika hii miezi miwili iliyopita tumeona mafuta yamepanda sana. Na hizi bei zimetengenezwa kuanzia mwezi wa 7 na mwingine wa 8. Kwa hiyo utakuta kwamba wakati ule bado mafuta yalikuwa chini. Diesel ilikuwa kwenye 3000 hivi, lakini sasa hivi 3000, 2900, lakini sasa hivi ziko kwenye 3500 na kuendelea. Kama Songea ni 3570. Kwa hiyo kidogo usafirishaji kupeleka kule inakuwa ni ngumu kwa sababu bei zile pia zinapangwa kutokana pia na usafirishaji. Kwa hiyo ningeomba serikali iweze kuliangalia hilo na kuweza kuona jinsi gani inaweza tena ika review hizi prices ili tu wasambazaji pamoja na sisi wazalishaji tusiweze kupata hasara wakati wa kusambaza. Na kwa sababu sasa hivi tunasambaza mpaka kwenye ngazi ya kata, kwa sababu bei zile zimetolewa mpaka ngazi ya kata vijijini kule mbolea inabidi zifike.
Kwa hiyo tungeomba serikali iangalie hilo. Sisi Itracom tumejipanga vizuri. Kwa mfano kwa sasa hivi mtambo ambao unazalisha ni mmoja ambao unazalisha tani 200,000 kwa mwaka, lakini kuna mitambo miwili ambayo wakati wote kuanzia nafikiri kuanzia mwisho wa mwezi huu tutaanza kufanya majaribio, na mpaka itakapofika katikati ya mwezi wa 11 tayari uzalishaji utaanza, na kila mtambo tena utakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 200,000. Kwa hiyo ina maana kwamba mpaka huu mwezi wa 11 kiwanda kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani laki, yani mtambo wake ambayo itaweza kuzalisha tani 600,000 kwa mwaka. Lakini mpaka tutakapofika Disemba mwishoni tutakuwa tumeshafunga mitambo mingine miwili. Kwa ujumla tutakuwa na mitambo mitano ambayo kwa ujumla itakuwa na uwezo wa kuzalisha tani milioni 1. Kwa ina maana kwamba Itracom peke yake ina uwezo wa kuzalisha mbolea ambayo itatumika Tanzania nzima. Hatutahitaji tena mbolea kutoka mahali popote pengine, kwa sababu matumizi ya mbolea Tanzania ni tani 700,000. Sisi tutakuwa na uwezo wa kuzalisha tani milioni 1. Kwa ina maana kwamba tutazalisha mbolea zote za kutosha Tanzania na tutabakiza tani 300,000 za kuuza nje.